Viumbwavyo kwa uwezo wako. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo mpeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, utakaporudi unichukue kwenda mbinguni, nitashuku naona kuimba milele, wote wajue, wote wajue jinsi uri roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Bwana Yesu, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninaliinua jina lako takatifu, Bwana mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa miungu. Tazama, nimefika tena madhabahuni pako nikisema ninapungua, Roho Mtakatifu ukaongezeke kwa wanangu hawa, ukaongezeke kwenye hekima, kwenye maarifa, kwenye ufahamu, kwenye nguvu, na ukafanye sawasawa na ratiba ya mbinguni ilivyo katika siku ya leo. Ninaalika malaika ambao umewaandaa kwa ajili ya siku ya leo, malaika wa zamu wa siku ya leo, ninaungana nao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Acha lile la kimbingu likafanyike mara hapa katika jina lako takatifu. Ninaubariki ujumbe huu kwa ajili ya jina lako. Hii ni maana iliyofunuliwa ili sisi watoto wako tuzidi kukujua wewe na kukupenda wewe. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Shout amen. Waweza kukaa chini. Tupo kwenye semina, tupo kwenye semina ya spiritual systems, spiritual systems, mifumo ya kiroho, mifumo ya kiroho, mifumo ya kiroho. Lakini leo tunatazama mfumo wa saba nadhani. Amen. Yes, ni mfumo wa saba. Mfumo wa saba ambao tupo nao ni mfumo wa roho kuvaa mwili. Utaweka mabano, andika Mungu kuprovide kutumia malaika, au Mungu kufanya kupitia malaika. Lakini ni mfumo wa roho kuvaa mwili, utaweka mabano Mungu kuprovide kupitia malaika, ama Mungu kufanya kupitia malaika.
Nimeleta chakula cha watu wazima, kwa hiyo nabidi twende na tusafiri pamoja, twende na tusafiri pamoja ili unielewe vizuri. Okay, nitaanza kwa moment hii. Roho inapokuwa rohoni inakuwa haina form. Emsema roho inapokuwa rohoni inakuwa haina form. Okay, form manake nini? Umbo. Yaani roho inapokuwa rohoni inakuwa haina umbo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 53 mstari ule wa pili, lakini kusudio langu ni 2c, 2b. Biblia inasema na tumuonapo hana uzuri, na tumuonapo hana uzuri, ila tukirudi juu hapa ndo dhumuni langu, yeye hana umbo wala uzuri. Emsema yeye hana umbo. Okay. Alikuwa anazungumziwa hapa, alikuwa ni Kristo, lakini Kristo katika picha ya rohoni. Amen. Yaani Kristo katika picha ya roho. Tusiseme tu Kristo katika picha ya roho, lakini ndivyo roho inavyoonekana. Roho haina umbo, roho haina form. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho inapokuwa rohoni inakuwa haina form, inakuwa haina umbo, inakuwa haina umbo. Sasa niendelee mbele kidogo, kuna kitu cha msingi sana. Andika kitu hiki. Ni kawaida roho kutokuwa na form rohoni. Yaani ni kawaida ya roho kutokuwa na umbo rohoni, lakini hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni. Okay. Ni kawaida roho kutokuwa na form rohoni, yani form ni umbo. So ni kawaida roho kutokuwa na umbo rohoni, lakini kama hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni, basi ina sifa ya kuweza kuchukua mwili nje ya ulimwengu wa roho. Ni kawaida roho kutokuwa na form rohoni. Form ni umbo. So ni kawaida roho kutokuwa na umbo rohoni. Lakini kama hiyo roho inaweza kuchukua, lakini kama hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni, lakini kama hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni, basi ina sifa ya kuweza kuchukua mwili nje ya ulimwengu wa roho. Basi ina sifa ya kuweza kuchukua mwili nje ya ulimwengu wa roho. Okay, sikia. Roho haina umbo, lakini roho inaweza kuwa na umbo. Emsema roho haina umbo, lakini roho inaweza kuwa na umbo. Sasa kama hiyo roho inaweza kuchukua umbo rohoni, na ikichukua umbo maanake imechukua mwili. Kwa hiyo hiyo roho kama inaweza kuchukua mwili rohoni, basi ina sifa ya moja kwa moja kuchukua mwili nje ya ulimwengu wa roho. Yani nikizungumzia nje ya ulimwengu wa roho, maanake nimezungumzia ulimwengu wa mwili. Amen. Kwa hiyo kama hiyo roho inaweza kuchukua umbo katika ulimwengu wa roho, yani kama hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni, basi inaweza ikachukua mwili mwilini. Ayayayayaya. Emsema kama hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni, basi hiyo roho inaweza kuchukua mwili mwilini. Ni somo ambalo ukinielewa utamfurahia Mungu sana. Roho Mtakatifu akusaidie unielewe. Kwa hiyo ni kawaida roho kutokuwa na umbo. Roho haina mwili. Ni kawaida roho kutokuwa na umbo, kutokuwa na mwili. Lakini ikitokea hiyo roho ikachukua mwili, basi ina sifa ya moja kwa moja hiyo roho ikavaa mwili pia kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelee mbele kidogo. Naendelee mbele kidogo. Nikukumbushe, nimesema roho haina umbo. Roho haina umbo.
Rohoni. Roho haina umbo. Ukisoma katika kitabu hiki cha Isaya 53:2 anasema yeye hana umbo wala uzuri, lakini tageti langu ni umbo. Umbo, yeye ni roho, ni roho. Roho hiyo haina umbo. Kwa hiyo hiyo roho haina umbo rohoni. So ni kawaida ya roho kutokuwa na umbo rohoni, lakini roho hiyo ikitokea imechukua mwili rohoni, hiyo roho ina sifa moja kwa moja kuchukua mwili nje ya ulimwengu wa roho, na nje ya ulimwengu wa roho ni nje ya ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo roho inaweza kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee mbele kidogo. Andika kitu hiki. Jicho la kimwili, jicho la kimwili, lando velanto zayama. Jicho la kimwili haliwezi kuona roho. Jicho la kimwili haliwezi kuona roho, na ikiona hiyo roho, basi elewa hiyo roho ilichukua mwili katika ulimwengu wa mwili. Narudia, jicho la kimwili haliwezi kuona roho. Jicho la kimwili haliwezi kuona roho, na ikitokea sasa ikiona hiyo roho, yaani hilo jicho likaona hiyo roho, basi elewa hiyo roho ilichukua mwili katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo jicho hili la kimwili kamwe halijawahi kuona roho, lakini ikitokea hili jicho la kimwili likaona roho, maana yake hiyo roho ilichukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Emsema jicho la kimwili halioni roho. Sema tena, jicho la kimwili halioni roho. Paza sauti, jicho la kimwili halioni roho, na ikiona roho, hiyo roho ilivaa mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jicho hili linaweza likaona mwili, I mean, jicho hili linaweza likaona roho endapo hiyo roho kama itachukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Niendelee mbele kidogo. Najitahidi kuweka foundation nzuri napoelekea unielewe vizuri. Andika kitu hiki. Jicho la kiroho, jicho la kiroho likiona roho, jicho la kiroho likiona roho, jicho la kiroho likiona roho, basi fahamu hiyo roho ilichukua mwili kwenye ulimwengu wa roho. Jicho la kiroho likiona roho, basi fahamu hiyo roho ilichukua mwili kwenye ulimwengu wa roho. So bila shaka roho inaweza kuchukua mwili, ila nataka nizungumzie roho kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Aranto verantazaye lemando veranto jemantai jekura hente veduzu le paroduz ankatia. Okay, ngoja nikaze kidogo unielewe. Naweka foundation nzuri. Jicho la kimwili haliwezi kuona roho. Jicho hili la kimwili likiona roho, basi fahamu hiyo roho ilivaa mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Jicho la kiroho likitokea limeona roho, basi fahamu hiyo roho ilivaa mwili kwenye ulimwengu wa roho. Usisahau, kama roho inaweza kuvaa mwili kwenye ulimwengu wa mwili mpaka jicho likaona mwili, Kama roho inaweza kuvaa mwili kwenye ulimwengu wa roho, jicho la kiroho likaona mwili wa roho, basi bila shaka ni kawaida roho kuvaa mwili. Tazame jirani yako, mwambie jirani, ni kawaida roho kuvaa mwili, lakini tutazungumzia, mwambie lakini tutazungumzia roho kuvaa mwili wa ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo hii ni maana ngumu. Tazame jirani yako, mwambie hii ni maana ngumu, lakini kama utanifuatilia vizuri utaondoka na maarifa mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, ngoja nisisitize kidogo. Roho haina umbo. Roho haina umbo, iko hivyo, haina umbo. Na ikitokea hiyo roho imechukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili, basi jicho la kimwili ndo litaona hiyo roho. Na ikitokea hiyo roho imechukua mwili kwenye ulimwengu wa roho, basi jicho la kiroho ndo litaona hiyo roho na huo mwili kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa niendelee mbele kidogo. Andika case study. Case study, malaika na Yesu. Case study, malaika na Yesu. Case study, malaika na Yesu. Nikukumbushe tu, ni kawaida roho kutokuwa na form rohoni, yaani haina umbo, lakini roho inaweza kuchukua mwili. Na kama hiyo roho inaweza kuchukua mwili rohoni, basi hiyo roho inaweza kuchukua mwili nje ya ulimwengu wa roho. Yaani hiyo roho inaweza kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Narudia, roho haina umbo, lakini roho inaweza kuchukua mwili. Kama roho inaweza kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa roho rohoni, basi hiyo roho ina sifa ya kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Nikisema nje ya ulimwengu wa roho, maana yake ni ulimwengu wa mwili. Basi hiyo roho ina sifa ya kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Niendelee mbele kidogo. Hili jicho hili halijawahi kuona roho. Hili jicho la kimwili halijawahi kuona roho. Jicho hili likiona roho, basi hiyo roho ilivaa mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Ila tuna jicho lingine la ndani, tunaita jicho la kiroho. Emsema jicho la kiroho. Jicho la kiroho linaweza kuona roho, lakini jicho hilo la kiroho likiona roho, basi fahamu hiyo roho ilichukua mwili kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni swala lisilopingika, roho inaweza kuchukua mwili. Emsema ni swala lisilopingika, roho inaweza kuchukua mwili.
Roho inaweza kuchukua
Ehe. Kama umenielewa nyanyua mkono juu kidogo. Amen, amen. Namshukuru Roho Mtakatifu. Tuendelee mbele kidogo. Okay. Case study ni malaika na Yesu, lakini tutaanza kumtazama Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema case study namaanisha huyu tutakayejikita naye ili tuelewe vizuri hiki ninachokifundisha. Amen. Kwa hiyo tutajikita na Yesu, kisha tutajikita na malaika ili uelewe ya kwamba Mungu ana provide. Kuna mambo mengine ukimwomba Mungu, Mungu hakujibu kamwe mpaka amekuletea malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili unielewe huko, lazima sasa tuanze kuelewana. Amen. Kuna jitahidi kuweka foundation nzuri unielewe.
Kwa nikisema roho haina umbo, elewa tu roho haina umbo. Nikisema ili jicho haliwezi kuona mwili, elewa tu. I mean haiwezi kuona roho, labda ikitokea hiyo roho imevaa mwili. Elewa tu hivyo, ili baadaye uje kuelewa kitu cha msingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jicho hili la kiroho likiona roho, basi hiyo roho ilivaa umbo la ulimwengu wa roho. Yaani hiyo roho ilivaa mwili wa ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitazungumzia roho kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Sitaki ulimwengu wa roho. Haijampendeza Mungu tutazamie huko. Imempendeza Roho Mtakatifu tutazamie roho kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Tuanze na Yesu. Okay. Twende kwenye kitabu cha Luka. Twende kwenye kitabu cha Luka. Ukifika Luka sura ya kwanza mstari ule wa 31 mpaka 35, lakini sitasoma mistari yote, nitaenda tu mstari ule wa 35 uelewe kitu kidogo. Lakini mstari wa 31 Bible inasema anaelezwa Mariamu kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Emsema jina lake utamwita Yesu. Okay. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Emsema Yesu ni Mungu. Hapo tu inatosha kuelewa hivyo. Kwa hiyo Yesu ni Mungu 100%. Kwa aliposema ya kwamba utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, jina lake utamwita Yesu. Huyo Yesu ni nani? Huyo Yesu ni Mungu. Kwa Mungu kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Unaelewa vizuri? Kwa utapata mtoto utamwita Yesu. Okay, ni story ndefu but target yetu Yesu ni nani? Kwa ina maana Mungu hutokea ulimwengu wa mwili. Hapo tu inatosha. Amen. Tunaanza kuangalia Mungu ni nani? Msema Mungu ni nani? Ukisoma Yohana, Bible inasema Mungu ni roho. Kwa tafsiri nyepesi, sio tu Mungu kutokea ulimwengu wa mwili, ni roho kutokea ulimwengu wa mwili. Si tunaelewana vizuri? That's why nakueleza focus ya Roho Mtakatifu hapa ni kutazama jinsi roho inavyovaa mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa kitu cha msingi sana unatakiwa uelewe. Anasema utazaa mtoto utamwita Yesu. Target yetu sio story. Hii story tunajua Mariamu sijui kwa ujazo wa nini, tunaelewa, tunafahamu. Sipo huko. Nipo kwenye Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Emsema Yesu ni Mungu. Kwa tafsiri nyepesi, Mariamu alipoambiwa oh, utazaa mtoto utamwita Yesu, tafsiri nyepesi manake Yesu kutokea ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio tu Yesu kutokea ulimwengu wa mwili, tafsiri nyepesi ni Mungu kutokea ulimwengu wa mwili. Tukisema Mungu kutokea ulimwengu wa mwili, tunaweza labda tukaona kama tunaieka iekaje, sijui. Hebu tuanze kuangalia Mungu ni nani? Mungu ni roho. Sasa nasema Mungu ni roho, nao wamwabudu mapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa bila upingamizi, Mungu ni roho. Kwa hiyo tukisema kwamba utazaa mtoto utamwita Yesu, maana yake ni Mungu kutokea katika ulimwengu wa mwili. Mungu ni nani? Ni roho. So ni roho kutokea katika ulimwengu wa mwili. Unanielewa vizuri? Kwa ni roho kabisa, ni Mungu kabisa, 100% kabisa, lakini ana exist kwenye mwili. Mwili kabisa wa damu na nyama, lakini ni nani? Ni Mungu. Amen. Unielewe kidogo hapo kabla sijaendelea mbele kidogo. Kuna kitu cha msingi sana. Okay. Hii principle ni principle ambayo inatumika rohoni. Sema ni principle inayotumika rohoni. Kwa hiyo Mungu, sema Mungu alivaa mwili. Sema Mungu alivaa mwili. Huyo Mungu ni roho. Kwa tafsiri nyepesi, maana roho kuvaa mwili. Tumeelewana vizuri? Kama umenielewa mpige Bwana Yesu makofi. Amen, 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 amen. Tuendelee mbele kidogo, kuna kitu cha msingi sana. Sasa ilo ikishavaa mwili, tunaendelea mbele kidogo, kuna kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu vizuri zaidi. Amen. Sasa kama Mungu ni roho, kama Mungu ni roho, afu roho ndo ikavaa mwili, so roho inao uwezo wa kuvaa mwili. Amen. Kama Mungu ni roho, amen. Kama Mungu ni roho, hiyo roho inaweza kuvaa mwili au kuna kitu gani kingine ndani ya hiyo roho? Bwana Yesu asifiwe sana. Ona leo tunafundishana kithiolojia. Amen. Katika IQ kubwa sana. Nahitaji unipe ushirikiano wa Roho Mtakatifu Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitahidi kutembea na mimi vizuri. Narudia kidogo. Bible inasema hivi: tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, utamuita sijui Yesu. Ni story inayoeleweka. Kwa it means ni Yesu kuzaliwa. It means Yesu kuvaa mwili. Nikauliza Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Kwa maana Mungu kuvaa mwili. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Maana ni roho kuvaa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, niendelee mbele kidogo. Kwa hiyo kama roho kuvaa mwili, maana yake roho inao uwezo wa kuvaa mwili au kuna nini kingine? Unaweza usinielewe kidogo. Hem, ngoja nikomaze hii idea unielewe vizuri. Hii ni spiritual idea. Kwani Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Lakini tukisema Yesu ni Mungu, maana yake tumejibu katika elimu ambayo ya uelewa wa mido. Kwa tumetumia uelewa, lakini ule uelewa katikati rohoni. Ila tukienda mbali zaidi, tusiseme tu Yesu ni Mungu, Yesu ni nafsi. Mtazame jirani yako, mwambie Yesu ni nafsi ya Mungu Mwana. Yesu ni nafsi. Mungu Baba ni nani? Ni nafsi. Roho Mtakatifu ni nani? Ni nafsi. Amen. Kwa aliposema ya kwamba utazaa mtoto atazaliwa Yesu, kwa sehemu nyingine utazaa mtoto itazaliwa nafsi. Ya. Tunaelewana vizuri? Pastor, unanielewa? Inabidi unielewe. Amen, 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 amen. Okay, ngoja nikomaze vizuri, unielewe vizuri. Amen. Iko hivi. Kwa akili ya kawaida Yesu ni nani? Ni Mungu. Lakini huu ni ufahamu ambao ni ufahamu wa kati kati rohoni. Amen. Ni ufahamu wa katikati rohoni. Lakini kuna ule ufahamu ambao tayari sasa umeshajijengea mizizi, mtu ameshakomaa, ana IQ kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni nani? Yesu ni nafsi. Amen. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi. Mungu Baba ni nani? Mungu Baba ni nafsi. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Ay. Kwa sehemu nyingine aliposema kwamba utazaa mtoto, utamwita Yesu, utamwita Yesu, utazaa mtoto utamwita Yesu, maana yake alisha identify nafsi. Amen. Maana yake si Mungu anakuja. Okay, tunajua ni Mungu, lakini hajaja kama Mungu, amekuja kama nafsi. Kinachoweza kuvaa mwili si roho, ni nafsi. Ay. Tazama jirani yako, sema kinachovaa mwili si roho, ni nafsi. Ni nafsi. Lakini kazi ya roho kwenye nafsi ni nini? Tutatazama vizuri, utaelewa kitu.
Kwa hiyo kabla sijaendelea mbele zaidi, nahitaji tutengenezane katika ya maarifa kwanza, kisha nije kumalizia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana, ili umuelewe Mungu katika ufahamu ulio mzuri zaidi. Okay, ngoja nirudie kitu hiki. Ukisoma hapa anasema tazama, emsema tazama, utachukua mimba, paza sauti na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Yesu.
Okay. Yesu ni nani? Bila shaka Yesu ni Mungu. Amen. Tunaelewa Yesu ni Mungu, si ndio? Hatupingi, ni ukweli kabisa Yesu ni Mungu. Lakini sasa kwenye ile variation ya IQ ni IQ ambayo ipo kwenye uelewa wa katikati. Amen. Kwenye ile variation hapa Yesu ilipotumika imetumika kama nafsi. Amen. Kwa sehemu nyingine ya kwamba utazaa mtoto maana yake utazaa nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya. Kwa hiyo tukisema Yesu maana yake ni nafsi, tukisema Roho Mtakatifu ni nafsi, tukisema Baba mbinguni ni nafsi. Kwa hiyo kwa nini akasema utazaa mtoto Yesu? Maana yake utazaa nafsi, maana yake si roho inauza. Si roho inayochukuaga mwili, ni nafsi ndio inachukua mwili. Usisahau hiyo. Ni nafsi ndio inachukua mwili. Watakatifu wa Mungu. Amen. Na ndio maana kinachohukumiwa si roho, kinachohukumiwa ni nafsi. Tazama jirani yako, mwambie unajua kinachohukumiwa si roho, ni nafsi. Roho yako itahukumiwa wewe. Hizi ni elimu za watoto wachanga. Kinachohukumiwa si roho, kinachohukumiwa ni nafsi. Okay. Ngoja nikomaze kitu kidogo hapa afu niendelee mbele. Radus evrato prahanto redezeketarimanda zehanto zehanto rento dezia jevekerito oprahando zai yanko ramando zevea zevea zevea. Okay. Tusome katika kitabu hiki hapa cha Mwanzo. Emsema Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7. Twende Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Lanto reba rodozia lemandere mandorika tijivetia. Okay. Kwanza nini maana ya kitabu cha Mwanzo au nini maana ya Mwanzo, ambapo in English unaita Genesis. Amen. Okay, Mwanzo. Mwanzo ni nini ya sasa? Mwanzo ni neno la Kiebrania, ni neno ambalo limetoka katika neno la Kiebrania, na hilo neno la Kiebrania linaitwa Bereshit. Sema Bereshit. Sema Bereshit. Ehe. Maana yake ni mwanzo wa wakati au mwanzo wa mambo. Amen. Mwanzo wa wakati au mwanzo wa mambo. Okay, tuendelee mbele kidogo. Kuna kitu cha msingi sana tunachotakiwa kukifahamu hapo. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2:7, Bible inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa mara ya kwanza tunaona utokeaji wa nafsi. Amen. Kwa nafsi ilitokea hapa. Tazame jirani yako, mwambie jirani, nafsi ilitokea hapa baada ya Mungu kupulizia puani pumzi ya uhai. Bible inasema akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sio tu mtu akawa nafsi hai. Mtu ni nani? Mtu ni mwili. Amen. Ayayayayayayayaya.
Naongea na watu. Kuna kamwili aka, alafu kuna kanafsi, alafu kuna karoho ndani. Amen. Unanielewa vizuri? Hem, tuendelee kidogo. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Huyo mtu aliyefanya ndio lile lijumba la udongo lile akalifinyanga, lililofinyangwa hilo ndio limtu. Unanielewa vizuri? Alafu ukisoma mbele Bible inasema hivi, mtu manake lile lijumba lile la udongo ambao ndio sisi tunalita limwili. Mtu kwa sehemu nyingine tuwasema tu mwili. Emsema badala ya kusema mtu, sema badala ya kusema mtu tuseme mwili. Haya, tuseme mwili akawa nafsi hai. Kwa hiyo Bible haikusema kwamba Mungu akamfanya mtu kwa mwili. Bible tu inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi, manake mwili ukatengenezwa hapo. Kwa hiyo mtu ili jumba la nje ili ni limwili ndio lilitengenezwa hapo kwa kufinyangwa kutoka kwenye nini? Mavumbi. Lakini ukienda mbele kidogo Bible inasema hivi, mtu akawa nafsi hai, yani limwili hili likawa nafsi hai. Kwa hiyo kuna limwili afu kuna linafsi lililo hai. Sijui naongea na watu. Kuna limwili afu kuna linafsi lililo hai. Kwa hiyo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kuna limwili, ilo limwili ndo limtu, afu kuna linafsi hai. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mtu akawa nafsi hai, tunapata vitu viwili. Kuna mtu cha kwanza, cha pili kuna nafsi. Mtu huyo ni nani? Ni limwili. Narudia, mtu akawa nafsi hai. Ukirudi hapo mwanzo sema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Huyo mtu aliyofanya ndio mwili. Mungu akafinyanga mwili, akaweka mikono, akaweka miguu, akaweka kichwa. Manake Mungu akaumba mwili. Tunaelewana? Ule mwili ulivyoumbwa ukawa named as mtu, yani ukaitwa kama mtu. Amen. Kwa ule mwili ulivyoumbwa ukaitwa kama mtu. Mwili ule ulivyotengenezwa ukaitwa kama mtu. Ule limwili likawa li mtu. Ndio maana Biblia inasema baada ya kumpulizia puani pumzi ya uhai, mtu, yani maana ni mwili lile lililotengenezwa, mtu akawa nafsi hai. Kwa sehemu nyingine yule mtu ndio mwili, kwa mwili akawa nafsi hai. Kwa kuna limwili ambao ndio limtu, alafu kuna linafsi hai. Kwa hiyo nafsi ni matokeo ya Bwana Mungu kupuliza puani pumzi ya uhai, ndio nafsi ika exist. Lakini mwili si matokeo ya Mungu kupuliza pumzi. Mwili ni matokeo ya Mungu kufinyanga. Unanielewa? Kwa hiyo mtu ni matokeo ya Mungu kufinyanga dongo, lakini nafsi hai ni matokeo ya Mungu kupuliza pumzi. Alipopuliza ndio Bible sasa mtu akawa nafsi hai. Maana yake ile pumzi ikapelekea nafsi ndani. Okay, hiyo ni hatua ya kwanza. Okay, akapulizia pumzi ya uhai. Twende kidogo kwenye Mwanzo, rudi hapo Mwanzo 1. Manda venda vando zekeriko ramando. Tazame jirani yako, mwambie jirani, umekaa kwenye chakula cha watu wazima. Erindo ramando za, mwambie kwa usishangae. Amen. Ujitahidi kuelewa kitu cha msingi. Hii revelation itakusaidia sana. Amen. Okay, twende kwa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 4, I mean mstari wa pili. Lakini lengo langu sio wa pili wote, lengo langu ni wa pili B. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hebu sema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hebu sema roho ya Mungu, paza sauti, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Okay. Neno roho ni neno la Kiebrania. Ni neno lililotolewa kwenye msamiati wa Kiebrania unaojulikana kama ruach. Sema ruach.
Ruach, maana yake pumzi. Kwa tukizungumza roho, tafsiri yake tunazungumza juu ya pumzi. Msema tukizungumza roho, maana yake tunazungumza juu ya pumzi. Kwa tukisema roho ya Mungu, maana yake ni pumzi ya Mungu. Ranto vezanto yemanosa. Kwa Biblia iliposema Bwana Mungu akampulizia mwanadamu puani pumzi, maana yake akaweka roho kwa sehemu nyingine. Tukasoma hapa kwenye Mwanzo 1 sura ile ya 2b. Bible inasema hivi, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Nikasema hivi, neno roho ni neno la Kiebrania. Hilo neno linafahamika kama ruach. Ruach tafsiri yake ni pumzi. Kwa sehemu nyingine roho ni nini? Roho ni pumzi. Kwa tukisema roho ya Bwana maana yake ni pumzi ya Bwana. Tukisema roho ya Mungu maana yake ni pumzi ya Mungu. Kwa tunapozungumzia roho maana yake tunazungumzia ile pumzi ya Mungu, kile anachokivuta Mungu, kinachoingia kwenye mfumo wa Mungu wa upumuaji kile. Kwa hiyo roho maana yake ni pumzi. Ukisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Ukiendelea mbele akampulizia puani pumzi ya uhai. Amen. Ile pumzi ya uhai haikuweka specific ya pumzi ni nini. Haikuwa tu pumzi ya kufanya uff, haikuwa hivyo tu. Maana yake ilikuwa ni roho. Kwa hiyo Mungu aliweka roho. Alipoweka roho, ile roho ndio ikasababisha nafsi. Nikasema hivi, pumzi, ile pumzi ya uhai ambayo Mungu kampulizia, ndio Bible inasema mtu akawa nafsi yake. Kwa hiyo pumzi ya uhai ikapeleka nini? Nafsi yake. Kwa hiyo nafsi ni matokeo ya pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ilipoachiliwa kwenye mwili ikatengeneza nafsi. Kwa hiyo nafsi haipo bila pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ndio ikasababisha mwili. Pumzi ya uhai ni nini? Pumzi ya uhai ni roho. Roho ni nini? Roho ni pumzi. Tazama jirani yako, ambie usihangaike kutafuta roho. Roho ni pumzi. Hiyo unaopumua, hiyo ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile anachokipumua Mungu, kile pumzi ile ya Mungu akaachilia kwetu, ndio inayo articulate ndani yetu. Kwa hiyo nikizungumza kuhusu roho, maana yake nimezungumza kuhusu pumzi. Nikisema roho ya Bwana, maana yake nasema pumzi ya Bwana. Na ndio maana kuna wakati ukimkemea mwenye pepo, unapunguza muda au unapoteza muda. Kuna muda mwingine unaweza ukamshika mtu mwenye pepo ukampulizia pumzi, ukimfanya uff, unashangaa anaanguka. Sio tu anaanguka from nowhere tu, maana umepuliza pumzi ya Mungu. Amen. Kwa nikisema roho maana yake ni pumzi. Roho ya Mungu maana yake ni pumzi ya Mungu. Biblia inasema hivi, nimesema ninyi ndinyi miungu. Maana yake ile pumzi yake Mungu iko kwa nikipuliza sijapuliza pumzi ya Ephraim. No, nimepuliza pumzi as a God. Ndio maana Bible inasema yeye ni Mungu wa miungu. Inaposema wa miungu maana yake inaonyesha possession ya kwamba anaimiliki hiyo miungu. Hiyo miungu ipo kwenye serikali yake. Hiyo miungu iko kwenye utawala wake. Lakini kwa akili haraka haraka watakatifu wa Mungu wengi wanajua ni miungu hii ya sanamu ni no. Haya ya. Miungu inayozungumziwa ni watakatifu wa Mungu. That's why anasema ninyi ni miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tutasema ni Mungu wa miungu. Ile wa miungu inaonyesha hii wa miungu, hii miungu inamilikiwa na huyu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo miungu hii iko chini ya utawala wa Mungu, inatembea kama Mungu inavyosema. Wanaishi kama Mungu anavyoamua, wako chini ya authority ya Mungu huyu. Kwa hiyo miungu ina operate kama Mungu huyu anavyosema, wa miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, naendelea mbele kidogo, naendelea mbele kidogo. Kwa hiyo nikisema roho, maana nimezungumzia kuhusu pumzi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai ni nini? Pumzi ya uhai ni roho ya Mungu kabisa, ni roho. Okay, ni roho. Lakini tunajiuliza, roho ya nani? Amen. Roho ya nani? Roho sio ya mtu. Roho ya nani iliyoingia? Ni roho ya Mungu. Kwa sehemu nyingine, roho ni nani? Roho ni Mungu. That's why tunasema Mungu ni nani? Ni roho. Ayayayaya. Sio naongea na watu. Amen. Kwa tunasema hivi, ukisoma katika kitabu hiki cha Mwanzo 1:2b, anasema hivi, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Nikasema neno roho ni neno lililotoka katika msamiati wa Kiebrania, maana yake ni ruach. Amen. Ruach. Maana yake nini ruach? Maana yake ni pumzi. Kwa sehemu nyingine tukisema roho, maana yake tumesema pumzi. Kwa sehemu nyingine tukisema roho ya Bwana, maana yake ni pumzi ya Bwana. Roho ya Mungu maana yake ni pumzi ya Mungu. Kwa tunapoingia kwenye aspect ya roho, maana yake tunazungumzia kuhusu pumzi. Basi. Na ndio maana muda mwingine wa deliverance haina haja ya kuwekea tu mikono kwa kutamka. Muda mwingine unaweza ukaweka tu mikono ukapuliza. Amen. Si dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya hivyo unaifanya yule Mungu aoperate, aliyekupulizia pumzi aoperate. Bwana Yesu asifiwe sana. Niendelee mbele kidogo. Niendelee mbele kidogo. Kuna kitu ambacho nataka unielewe. Kwa hiyo tunasema hivi, roho ni nani? Ni pumzi. Amen. Roho ni nani? Sema roho ni pumzi. Sema tena roho ni pumzi. Sema tena roho ni pumzi. Okay, nikurudishe kwenye Mwanzo 2. Ukisoma katika Mwanzo 2:7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Nikukumbushe. Nikasema mtu ni nani? Mtu ni mwili. Mtu ni nani? Mtu ni mwili. Na ndio maana kuna mwili wa kimwili, kuna mwili wa kiroho. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto 15, Bible inazungumzia kuhusu miili ya kiroho. Kuna mwili wa kiroho ambao ni jua, kuna mwili wa kiroho ambao ni mwezi, kuna mwili wa kiroho ambao ni nyota. Amen. Kwa kuna mwili wa kiroho. Kwa hiyo penye mtu tunaona mwili. Hatuwezi kuona mtu without mwili. Kwa hiyo tunapoona mtu tunaona mwili. It doesn't matter. Ni mtu wa kiroho, ni mtu wa kimwili. Akiwa ni mtu wa kimwili, maana yake atakuwa na mwili wa kimwili. Akiwa ni mtu wa kiroho, atakuwa na mwili wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema kuna mtu atokaye udongoni na kuna mtu atokaye mbinguni. Amen. Maana yake huyo mtu ana sifa ya mwili wa kiroho na ana sifa ya mwili wa kimwili. Kwa hiyo tunapotaja mtu, maana yake tunazungumzia juu ya mwili. It doesn't matter. Ni mtu wa kiroho, ni mtu wa kimwili. Lakini hapa tupo kwenye site ya mtu wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii ni site ya mtu wa kimwili. Ni mtu gani wa kimwili? Ni mtu wa kimwili ambao amefinyangwa dongo ili lijumba la nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Maana yake mavumbi ndio akamtengeneza nani? Mtu. Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu akumtengeneza mtu kwa mawe? Tazame jirani yako, mwambie Mungu akuona mawe. Kwa nini akutengeneza mawe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakumtengeneza mtu kutoka kwenye jiwe? Amen. Lakini anasema hivi, kwa mavumbi ya ardhi. Unajua vumbi ni jepesi kuliko hata vumbi. Si unanielewa vizuri? Nikijikung'uta hivi sitoe udongo, natoa nini? Vumbi. Kwa Mungu hakuumba kwa udongo, aliumba kwa nini? Ay. Si naongea na watu hapa. Ukisoma Bible ya Kiingereza inaita dust. Yaani uchafu. Amen. Yes, hiyo ndo thamani ya mwili huo.
Hata yeye mwenyewe akuutoa kwenye labda dongo gumu, alitoa kwenye kitu chepesi. Ndio maana mwili unakuwaga ni mwepesi kukata tamaa. Unapoona unakata tamaa, jua umerudi kwenye asili yako. Unapoona ni mwepesi kuvunjika moyo, jua umerudi kwenye asili yako. Unapoona unayumba yumba kirahisi, jua umerudi kwenye asili yako. Hey! Walio rohoni ni wagumu, ndio maana tumeumbwa kwa roho, rohoni si kwa vumbi. Amen. Vumbi ni jepesi. Ndio maana kuna tofauti kati ya vumbi na dongo gumu. Amen. Kuna lidongo ambao ukilishika hata kulipasua ni kazi, lakini kuna vivumbi tu ukifanya hivi na kunguta. Yaani hata ukichukua kiatu chako ukipiga hivi vumbi linatoka. Alafu akasema akamfanya mwanadamu kwa mavumbi halisi. Unaweza ukaelewa jinsi gani ulivyokuwa mwepesi wewe. Tazama jirani yako, mwambie unaweza ukaelewa jinsi gani ulivyokuwa mwepesi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, nilipofika hapa Roho Mtakatifu alinifurahisha sana. Akaniambia, kwa hiyo elewa, sikuumba kwa udongo, nimeumba kwa nini? Bible inasemaje? Usibadilishe usemi. Amen. Anasema nini? Mavumbi. Maana yake hakusema vumbi, mavumbi maana yake ni mchanganyiko wa mavumbi mengi. Akachukua yale mengi akamfanya mtu. Na vumbi ni jepesi ila dongo ni gumu. Na naelewa vizuri. Na ndio maana asili ya mwanadamu kuna wakati anakuwaga ni mwepesi sana kwenye mambo ya Mungu, katika kuvunjika au kukata tamaa au kurudi nyuma au imani hata kupungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoona hivyo usijisikie vibaya. Unajua hiyo ni kawaida na ndio asili ya mwili. Lakini siko hapo kwenye kwa nini Mungu aliumba kwa vumbi. Siko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko kwenye hapa akampulizia puani. Kwa hiyo bila shaka tukisema mtu maana yake ni nini? Mwili. Amen. Mtu ni nini? Mwili. Kwa hiyo akampulizia puani pumzi ya uhai. Lakini Bible haiti roho, inaita tu pumzi ya uhai. Lakini pumzi ya uhai ni nini? Pumzi ya uhai ni roho. Why? Kwa sababu roho ni nini? Ni pumzi. Kwa maana yake Mungu akamwekea mwanadamu nini? Pumzi. Alipompulizia maana yake Mungu akaweka nini kwa mwanadamu? Kwa hiyo roho ni nini? Ni pumzi. Kwa hiyo mwanadamu akawa nafsi yake. Ngoja niongee kitu hiki hapa. Kwa hiyo mwanadamu ile pumzi ilipoingia ndani yake, kwa sehemu nyingine roho ikawa imeingia. Si ndio? Roho ikawa imeingia. Tunaanza kujiuliza hivi, Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa sehemu nyingine pumzi ni nani? Pumzi ni Mungu. Wanangu hao. Hili ndio neno. Bwana Yesu asifiwe sana. I hope akili yako iendelee kumjua Bwana zaidi na zaidi. Kwa tunampata mtu ambaye alikuwa mwili wake hauoperate vizuri kwa sababu ulikosa pumzi. Mwili usiopumua ulikuwepo tu hivi. Lakini Mungu akampulizia mtu puani pumzi ya uhai. Ile pumzi tunasema ni roho. Amen. Ile roho ilipoingia kwa mtu, mtu yule akawa nafsi. Kwa maana yake roho ikaumba nini? Nafsi. Emsema roho ikaumba nafsi. Ehe. Kwa roho ikaumba nafsi. Nafsi haikuumba roho. Roho ndio iliumba nafsi. Usisahau hilo. Kwa hiyo pumzi ilipoingia mtu ndo akawa nafsi yake. Kwa hiyo matokeo ya pumzi kwenye mwili ndio yalipelekea mpaka roho kutokea, I mean nafsi kutokea kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema hivi, Bwana Mungu akampulizia mwanadamu pumzi. Kwa hiyo tunasema hivi, pumzi ni nini? Pumzi ni roho. Tunaanza kusema kama pumzi ni roho, kwani Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, kwa sehemu nyingine ile roho iliyoingia kwa mwanadamu haikuwa tu roho, manake Mungu ndiye roho. Manake Mungu alikuwa kwa mwanadamu. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine ukifanya hivi, maana yake ni existence ya Mungu. Si naongea na watu hapa. Hey, Mungu yuko wapi? Mungu yuko hapa hapa, yuko wapi? Yuko hata hapa kwangu. Ayayayayaya. Ndiye ananifanya nipumue, hii pumzi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Emsema pumzi ni Mungu.
Okay, niendelee mbele kidogo. Kwa nikisema kama pumzi ya uhai ndio imepelekea nafsi hai, nikasema pumzi ni nini? Ni roho. Kama roho ndio imepelekea nafsi hai, kwa hiyo tunaanza kujiuliza hivi, roho ndio imepelekea nafsi. Okay, roho ni nini? Roho ni nini? Roho ndio hiyo pumzi. Kwani Mungu naye ni nani? Mungu ni roho. Kwa sehemu nyingine tu tukasema Mungu ndio kapelekea nafsi. Kwa aliumba Mungu, aliumba nafsi ndani ya mwili ni nani? Ni Mungu. Tumefunga. Case closed. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau. Kwa hiyo aliyeumba nafsi ni Mungu. Oh, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, nimalizie na kitu hiki hapa. Nimalizie na kitu hiki hapa. Nimalizie na kitu hiki hapa. Unielewe vizuri, unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Nielewe kidogo. Nielewe kidogo ni kubrush. Nimesema roho haina umbo. Usisahau. Amen. Roho haina umbo. Ukisoma katika Isaya, Biblia inasema hivi, hana umbo. Huo ndio uhalisia. Roho haina umbo. Lakini roho ni kawaida kutokuwa na umbo. But hiyo roho ikichukua mwili, hiyo roho ikichukua mwili, basi fahamu. Hiyo roho katika ulimwengu wa roho ikichukua mwili, basi fahamu. Hiyo roho inaweza kutokea au inaweza kuvaa mwili hata nje ya ulimwengu wa roho. Maana yake kama roho inaweza kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa roho, hiyo roho inaweza kuchukua mwili kwenye ulimwengu wa mwili. Usisahau. Jicho hili, jicho hili, jicho hili, jicho hili, jicho hili, jicho hili ni jicho linaloona roho. Lakini roho hii ni roho ambayo imevaa mwili katika ulimwengu wa mwili. Jicho la kiroho linaona roho, lakini linaona roho iliyovaa mwili katika mwili wa nini? Wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau, usisahau case study. Nimesema malaika na Yesu, lakini tupo upande wa Yesu. Ukisoma Biblia inasema hivi, utamzaa mtoto mwanamume, utamuita nani? Yesu. Nikasema hivi, kumbe Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo Yesu kuvaa nini? Mwili. Kwani Yesu ni nani? Yesu ni Mungu according to Bible. Amen. Yesu ni Mungu, hatupingi. Kwa maana yake ni Mungu kuvaa mwili. Sema Mungu kuvaa mwili. Lakini nikasema kwenye revelation hii tulionayo, maana yake tukitumia hii akili, maana yake tunatumia akili ya katikati. Kwa hiyo tunatumia akili ya katikati ili tutumie IQ kubwa. Hatusemi kama Yesu ni Mungu, bali tunasema Yesu ni nani? Ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi, Mungu Baba ni nafsi. Kwa aliposema tazama atazaliwa mtoto, hautamwita Yesu, kwa maana yake ni tazama itazaliwa nafsi kwa sehemu nyingine. Kwa hiyo kinachozaliwaga kwenye mwili si roho, kinachozaliwaga kwenye mwili ni nafsi. Namsema kinachozaliwa kwenye mwili si roho. Roho haijawahi kuzaliwa kwenye mwili. Kinachozaliwa kwenye mwili ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akasema hivi, atazaliwa mtoto mwanamume utamuita Yesu. Yesu ni nani? Yesu ni Mungu Mwana ambaye hapo kabla alifahamika kama Neno. Amen. Kwa ni nani huyo? Ni nani huyo? Ni nafsi. Kwa sehemu nyingine atazaliwa nani? Nafsi. Nikazie kitu hiki, nikazie kitu hiki, nikazie kitu hiki. Nafsi Kwa aliyokomaa kiroho ndio wanaita mtu wa ndani. Emsema nafsi kwa aliyokomaa kiroho wanamuita mtu wa ndani. Kuna mtu atokea udongoni, ukisoma ile Wakorinto 15, na kuna mtu atokea mbinguni, ile 15:47. Lakini kuna mtu wa kwanza na kuna mtu wa pili. Kwa nafsi ni yule mtu atokea mbinguni. Yule mtu wa ndani atumuiti roho. Yule mtu wa ndani ni nafsi. Ile ndio inachukuaga mwili, si roho inachukua mwili. Roho ni pumzi ya Mungu inayo articulate kwenye mwili tu na kwenye nafsi. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nafsi na Mungu. Sinaongea na watu hapa. Hey! Amen. Kwa yule mtu wetu wa ndani, yule mtu wetu wa ndani ni nafsi, si roho. Lakini utasikia kuna baadhi ya Wakristo wanajua yule mtu wa ndani ndio nani? Ni roho. But yule sio roho. Yule ni nani? Ni nafsi. Okay. Roho na nafsi, utofauti upo kwenye kiutendaji. Kinachotenda ni nafsi, roho haitendi. Ndio maana Mungu ni roho, lakini hakushuka kama Mungu, alishuka kama nafsi, kama Mungu Mwana. Si tunaelewana vizuri? Alituma nafsi iende duniani. Alituma nafsi. Yeye ni Mungu, kwa kushuka kama Mungu, mimi ndio Mungu. Wala kuongea kama Mungu mbinguni, nimewasamehe. Na ndio maana tunasema roho haisameagi. Hebu mtazame jirani yako, mwambie roho haisameagi. Wakristo hao, roho haisameagi. Roho haisamei kirahisi. Mtazame jirani yako, mwambie roho haisameagi kirahisi. Roho ikichukia inaua. Wakristo, Mungu anasamehe kirahisi. Nani kakwambia Mungu anasamehe kirahisi? Mungu ni mgumu kusamehe. Na ndio maana Mungu ili asamehe ni lazima aone damu. Tazama jirani yako, Mungu ili asamehe ni lazima aone damu. Na hiyo damu anayoitazama ni ya Yesu Kristo. Baba nisamehe, nisamehe. Atazame huko, anaitazama damu. Si tunaelewana vizuri? Yaani manake akikutazama wewe hatoi msamaha, lakini anatazama damu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaheshimu damu. Na ndio maana Mungu hakusikia mahangaiko ya roho ya Kaini, lakini Mungu hakusikia mahangaiko ya roho ya Habili, lakini Mungu alisikia damu ya Habili. Roho ya Habili Mungu hakudili nayo, hakudili nayo kabisa. Alipokufa, Bible inasema alipokufa tu aliingia kwenye ufalme wa Mungu. Lakini damu yake, anamwambia Kaini, anamwambia hivi, damu ya ndugu yako inanililia, sio roho. Anasema damu ya ndugu yako. Akutazama hata roho, akutazama nafsi, alitazama damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama jirani yako, mwambie Mungu anadili na damu. Mungu anasamehe kirahisi. Ukimsikia Mkristo hivyo unamsikia anasema bado ni mchanga kiroho, unaendana naye, okay, anasamehe kirahisi. Lakini ili asamehe akamwambia shuka kafe. Mimi nataka nisamehe ulimwengu ila kafe. Tunasema hivi kwenda kuukomboa ulimwengu, kwani hakushindwa kutoa msamaha mbinguni? Akae kwa kiti cha enzi, nimesamehe. Ukija kuangalia, kwani mwanadamu alifanya dhambi ipi iliyosababisha mpaka Mungu afe? Dhambi ipi? Zaidi tu ya uovu ule wa kutoka kwenye bustani ya Edeni. Kipi kingine? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile pigo lile ndio likaharibu uhusiano wa Mungu na mtu, Mungu na mwanadamu. Kwa mwanadamu akaishi bila Mungu, kwa Mungu akawa anamtafuta nani? Mwanadamu.
Kwa hakukuwa na njia zingine za Mungu kumtafuta mwanadamu mpaka aje afe ili asamehe tu. Naweza kuelewa. Kwa mimi nataka kweli nakutaka, lakini okay, nakutaka kafe kwanza. Tena Biblia inasema hivi, akakaa kuuliza ni nani tumtume duniani. Sio tu akakomboe, maanake afe, maanake nione damu ili nisamehe. Hey! Kwa tunasema hivi, kwa waliokomaa kiroho Mungu asamehe kirahisi. Mungu anasamehe baada ya kuona damu. Kwa mwanadamu atasimama kutubu, Baba nisamehe, Mungu atazame makosa yako, anaanza kutazama damu. Akishaiona damu anatoa msamaha. Akishaiona damu ya Yesu ndo anatoa msamaha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua mkono wako juu, sema nakushukuru Bwana Yesu kwa kunifia msalabani. Nyanyua mkono wako wa kushoto. Mkono wa kushoto unaonyesha mapungufu na madhaifu, na ndio maana hata ukiwa unatubu mbele za Mungu usiache kunyanyua mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaponyanyua mkono wa kushoto unaonyesha kwamba Mungu, mimi na mapungufu, mimi na madhaifu, sijakamilika na kukosea mara nyingi, unisamehe, mimi ni mwanadamu tu, huenda hata nakukosea pasipo mimi kujua. Yaani unapoonyesha tu hivi, maanake unakiri makosa yako hata kabla ya kutamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya damu yako ya thamani ambayo kwa hiyo Mungu akiitazama ninapokea msamaha. Asante Mungu kwa upendo huu. Huu ni upendo ulio mkubwa sana, hata Mungu aliye hai afe kwa ajili yangu. Na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Kwa tunasema msamaha kwa roho, yani roho haisamehe kirahisi, au kwa lugha nyingine tunasema roho haisamehaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu alipiga dunia ile ya gharika, watu wakafa kwa maji. Ni kwa sababu Mungu hakuona damu. Ni kwa sababu Mungu hakuona damu. Asamee nje ya damu. Huo ndio utaratibu. Na ndio maana akamwambia Ibrahim, kanitolee mwanao. It means aone damu. Ndio maana ni lazima watoto wa Mungu pia tujifunze kutoa sadaka za damu. Mtazame jirani yako, mwambie ni lazima ujifunze pia kutoa sadaka za damu. Ya mfano kuku, Bwana Yesu asifiwe sana, bata au mifugo mingine. Unamwambia Mungu, naenda kukutolea madhabahuni pako, au kama sina naenda kukutolea. Unaulizia kuku ni shilingi ngapi? Kuku ni shilingi fulani, naenda kukutolea sadaka hii ya kuku mbele za Mungu. Sadaka za damu ni muhimu. Mungu anamwambia nenda ukamtolee, nenda ukamtoe Isaka. Sio ukamtoe Isaka, maana yake nenda akatoe damu. Hii ni elimu ambayo huenda usisikie, lakini kwa ajili ya revelation za Roho Mtakatifu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia nenda. Just imagine sadaka walizokuwa wanatoa. Walikuwa wanatoa nini? Wanyama. Sio tu wanyama, walikuwa wanatoa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini warokole wengi wako lazi kutoa sadaka zao hizi, wakaishia kutoa sadaka zao, lakini asifikirie kabisa kutoa sadaka ya damu. Ni muhimu sana. Just imagine gharika baada ya kuisha, Nuhu anaenda kumtolea Mungu sadaka. Sio anatoa sadaka, anamtoa dhabihu, anatoa sadaka ya damu, sadaka ya kuteketezwa, anaiweka madhabahuni, anaijua madhabahuni. Mungu alipoona damu, ndio Mungu akafurahi, akasema hakika sitaigarikisha tena dunia baada ya kuona sadaka damu. Akaweka upinde wa mvua juu mbinguni. Lakini matokeo ya Mungu kuona nini? Damu. Amesema ni matokeo ya Mungu kuona damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ni lazima unaweza ukaishi kwenye maisha ukajikuta ili unalofanya liendi, kumbe kuna mtu anakuroga, anakufanyia uchawi kwa damu. Sadaka ya damu inaua uchawi wa damu. Uchawi wa damu, uganga wa damu hauondolewi kwa maombi. Unanielewa vizuri?
Si unaongea na watu hapa. Uchawi wa damu, uganga wa damu, ushirikina wa damu hauondolewi na maombi, unaondolewa na damu. Maana yake ni sadaka ya damu. Mtu anajiandaa anasema, huenda kuna mtu alinichinjia mbuzi, au huenda kuna mtu alinichinjia kuku kwa mganga, au wakati anakuja kuniloga kichawi alinifanyia jambo fulani la kumwaga damu. Huenda Mungu, ninatoa sadaka yangu hii ya damu kupangua kila kafara iliyoinuka juu yangu. Kafara iondolewe kwa maombi, inaondolewa na damu, sadaka ya damu. Unaweza kujiuliza kwa nini Yesu alikuja kufa? Yesu alikuja kufa kwa sababu anguko lilikuwa ni anguko la kufa. Amen. Kwa hakuja kufa from nowhere tu. Yesu alikuja kufa kwa sababu anguko lilikuwa ni anguko la kufa. Kwa nini? Bible inasema hivi, Mungu akampa mwanadamu bustani Edeni ile itawale, aimiliki. Amen. Akampa. Alipompa mahala pale pakawa ni pake, apatawale, apamiliki, ndio pawe sehemu yake. Anguko lilipotokea, manake akajiua kutoka kwenye ule uyeye wa kwanza, akawa mtu mwingine. Yaani alikuwa ana namna ya kwanza, afu ana namna nyingine ya anguko. Ile namna ya kwanza ilipokufa, ikainuka namna ya anguko ya laana na kuendelea hapo. Ndio maana naye alikuja kufa kwa sababu anguko lilikuwa ni anguko la kufa. Kuna ule namna ya kwanza ulikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa kilichokufa kinaondolewa kwa kufa. Unanielewa vizuri? Kwa kama kuna kitu ambacho kimefanywa kwa kufa, ni lazima uandae sadaka za namna hizo. Ni muhimu sana. Unasema huenda Mungu kuna mtu amewahi kukiua kitu kwa ajili yangu mimi. Huenda, lakini Mungu mimi nafanya hiki mbele zako madhabahuni pako. Unisaidie Mungu. Na Mungu anasaidia watoto wake. That's why tunasema hivi, kumuelewa Mungu kunahitaji extra mind, akili zaidi ya akili. Amen. Hatuishi kwenye wokovu wa mapokeo, tunaishi kwenye wokovu wa Roho Mtakatifu. Kila siku tumuelewe Mungu kwa namna nyingine. Mtazame jirani yako, mwambie jirani, kumbuka hili. Mungu aliua enzi za Nuhu, sio kwa sababu alitenda dhambi, japo dhambi ilikuwa ni sababu. Mwambie kwa sababu hakuona damu. Ndio maana sasa hivi Mungu hawezi kuua. Hawezi kuua. Kwa nini? Anaona damu. Damu gani? Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hawezi kuua. Amen. Usisahau hilo. Hawezi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu aliua Sodoma na Gomora tena kwa moto? Just imagine, ni Mungu mwenye hasira namna gani mpaka mtoto mchanga ametoka kuzaliwa tu naye anapigwa moto. Vitoto vya primary vinapigwa moto, watu wazima wazee wanapigwa moto. Afu wanapigwa moto wanakufa, yani wanakufa, wanakuwa majivu. Afu anatulia, afu anaachana nao. Na watu wasema roho haisamei, roho inasamei mpaka ione damu. Amen. Tazama jirani yako, roho haisamei mpaka ione damu. Hii ni aspect, lakini ni elimu ya watu wazima rohoni. Amen. Mtazame jirani yako, mwambie roho haisamei mpaka ione damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni elimu ambayo ni elimu ya watu wazima rohoni, na ndio maana Mungu aliye hai ili asamee. Baba, nimekosa, si nimefanyaje? Hadili hata na msamaha wako. Yaani kwa hivyo unapotubu Mungu sio kwamba anakaa kutazama. Si unatubu. Mungu anaga mpango huo. Mungu ashikamani na dhambi. Yaani unapotenda dhambi kasha kuacha na wewe. Yuko huko anaendelea na issue zingine. Uliza Baba nisamee, akikutazama tu anakupiga. Maana anachukia dhambi. Yaani akikutazama tu anakupiga. Sasa ili asikupige, amen, ili asikuangamize, asiwake hasira juu yako, anatazama tu damu. Akitazama damu anarelease rehema kwako. Huo ndio taratibu. Lakini kuna watu wanajua nikisema Baba nisamee, Mungu ananitazama afu ananisamee. Sijui nikisema nioshe kwa damu yako takatifu, kwa damu ya Yesu, sijui Yesu Mungu si anamchukua anamuosha. Wewe. Mungu sio simple hivyo. Mungu ni mgumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hayuko poa poa hivyo. Tunamchukua Mungu kama like that. Tazame jirani yako, mwambie usimchukulie Mungu kama like that. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu ni Mungu ambaye ni mkali. Kwa hiyo Mungu alipiga dunia kwa sababu ya kuona damu. Kwa hiyo ni muhimu kama mtoto wa Mungu kujifunza kutoa sadaka za damu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya unasema huenda Mungu kuna kitu hiki kimefanywa, ninatoa sadaka yangu hii. Kama umepata nafasi ya kuchukua mfugo, okay. Kama umekosa, unachukua hata gharama inayoendana na ule mfugo. Tena unamwambia mtumishi, nimekuja kutoa sadaka ya damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea kitu ambacho huenda usikisikie au kakisikia, lakini kikafundisha kwa namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie kwa neno hili. Amen. Kwa hiyo Mungu hasamehi kirahisi, anasamehe baada ya kuona damu. Kwa kusema Mungu nisamehe, anatazama damu yake ya Yesu ndio anakusamehe. Huo ndio utaratibu. Amen, mtoto wa Mungu. Okay. Kwa hiyo roho, nirudi kidogo nyuma. Mwili, nirudi tena nyuma. Mwili ulikuwa haufunction. Yaani mwili ulikuwa haufanyi kazi. Lakini mwili usiofanya kazi ukapuliziwa pumzi ya uhai. Afu mtu akawa nafsi hai. Kwa nikasema kuna tofauti kati ya mtu na kuna tofauti kati ya nafsi. Nafsi ni matokeo ya pumzi ya Mungu. Kwa hiyo nafsi imeumbwa na nini? Nafsi imeumbwa na pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu ni nini? Pumzi ya Mungu ni roho. Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa hiyo nafsi imeumbwa na nani? Nafsi imeumbwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ameumba nafsi. Jambo la kwanza. Amen. Jambo lingine la pili la kusisitiza, nimalizie kidogo. Amen. La kusisitiza ni kwamba hii pumzi ambayo mtu alionayo, hii ndio roho ya mtu. Usiseme labda roho ya mtu ndio nini? Roho ya mtu hii ndio nini? Ndio pumzi. Roho ya mtu ndio pumzi. Kwa hiyo nikisema roho ya mtu, kwa sehemu nyingine tunasema Mungu wa mtu. Mungu wako ni nani? Yule Mungu wako ndio pumzi yako. Siongea na watu. Amen. Tusizani labda tukizungumzia roho sisi tunazungumzia nini sijui. Tukisema roho ya mtu maana tunazungumzia roho ya mtu, tunazungumzia hivi roho ya mtu, tunazungumzia roho na tunazungumzia na mtu. Nikisema roho ya mtu maana tunazungumzia vitu viwili, maana tunazungumzia roho, tunazungumzia na mtu. Narudia tena, tukisema roho ya mtu maana tunazungumzia vitu viwili, tunazungumzia roho, tunazungumzia mtu. Unanielewa? Tunazungumzia roho, tunazungumzia mtu. Roho, mtu. Mtu ni nani? Mtu ni limwili. Amen. Mtu ni limwili. Kwa hiyo nikisema roho ya mtu, maana tunazungumzia roho, tunazungumzia mwili. Mwili ni nani? Mtu ni nani? Mtu ni mwili. Lakini roho ni nini? Roho ni pumzi. Kwa maana yake tukisema hivi roho ya mtu, maana yake ni pumzi ya mtu. Amen. Kwa hiyo tukisema roho ya mtu ni pumzi ya mtu, na pumzi ni nini? Pumzi ni roho. Pumzi ni roho. Na roho ni pumzi. Pumzi ni roho, roho ni pumzi. Okay. Kama roho ni pumzi, pumzi ni roho. Kwa lugha nyepesi tunasema hivi, viko sehemu moja. Roho ni pumzi, pumzi ni roho. Hamna upingamizi. Kama roho ni pumzi, Mungu ni nani? Mungu ni roho. That's why sababu hivi Mungu ni roho, nao waabudu wamepaswa kumwabudu katika roho. Kwa hiyo maana yake Mungu ni nani? Mungu ni roho. Kwa hiyo kwa sehemu nyingine tukisema hivi roho ya mtu, maana yake tunazungumzia maana yake Mungu wa mtu. Hey. Kwa roho ya mtu ni nani? Mungu wa mtu. Yule Mungu wa mtu ndio roho yake. Case closed. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi imeumbwa na Mungu, ambayo nafsi imeumbwa na roho. Roho ni nani? Ni Mungu. Kwa nafsi imeumbwa na Mungu. Nafsi ni nani? Nafsi ni mtu wa ndani. Kinachofanya kazi sio roho, kinachofanya kazi ni nafsi. Ndio maana hakushuka Mungu kama roho, alishuka Mungu kama nafsi, Mungu mwana. Hakushuka Mungu kama roho, alishuka Mungu kama nafsi. Kinachofanya kazi sio roho, kinachofanya kazi ni nafsi. Usisahau. Kwa nafsi ndio inatenda kazi. Kwa sehemu nyingine, Baba nisamee, Mungu ni nini? Maana yake hufanyi kazi.
Ufanyi kazi kwenye roho, unafanya kazi kwenye nafsi. Nataka upako, nitembee na Roho Mtakatifu, maanake unaomba kwenye nafsi. Majukumu mengi ya Mungu, mambo mengi ya Mungu tunaomba kwenye nafsi, hatuombi kwenye roho. Kwa hiyo tukisema Mungu, Mungu ni roho. Kwa roho ya mtu ni nini? Mungu wa mtu. Roho ya mtu ni pumzi, pumzi ni roho, Mungu ni roho. Kwa hiyo roho wa mtu ni Mungu wa mtu. That's why nikasema hivi, roho haitahukumiwa, ila nafsi ndio itakayohukumiwa. Sababu nafsi ndio mtu wa ndani. Si tunaelewana vizuri? Twende kidogo kwenye kitabu hiki cha Ezekiel. Andika kidogo. Andika, kinachohukumiwa si roho, ni nafsi. Andika Ezekieli 18:20. Ukisoma hapo utasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Emsema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Kwa nini kusema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa? Kwa nini nasema roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa? Alafu chini nasema uovu wa baba hata uchukua mwana, sio uovu wa mwana hata uchukua baba. Kwa nini? Kwa nini hakusema nafsi itendayo dhambi ndio itakayokufa, lakini akasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa? Kwa nini wakati wasema hivi roho haitahukumiwa? Sasa hiyo roho inakufaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu moja ambayo inatoa vigezo viwili, na hiyo sababu ni roho na utokeaji wake. Emsema roho na utokeaji wake. Kwa tukizungumzia habari za roho, maana tunazungumzia habari ya mambo mawili. Jambo la kwanza tunazungumzia kuhusu pumzi, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunazungumzia nafsi katika kuzaliwa kwake. Twende kwa kitabu cha Yohana. Neri mando sekerinta mando zayama. Mungu anisaidie niumalize ujumbe chap chap. Amen. Niko mwishoni kabisa, lakini sitamani kuacha sehemu ambazo naona bado sijaeleweka. Amen. Ndio maana naona narudia ili kukuweka sawa. Okay, nielewe kitu hiki. Kwa nini Bible inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, isemi nafsi itendayo dhambi? Kwa sababu roho ina idea mbili. Idea ya kwanza, roho kama pumzi ya Mungu, yaani ile pumzi ya mtu, ile pumzi ya mtu ndio roho ya Mungu. Kwa sehemu nyingine, roho ya mtu ni nani? Roho ya mtu ni Mungu wa mtu, yule Mungu wake ndio roho yake. Hii ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni utokeaji wa nafsi, ambao tunasema hivi, nafsi katika kuzaliwa, kilichozaa nafsi. Sema kilichozaa nafsi. Ehe. Hiki ndio kitu cha pili. Ukisoma katika Yohana 1:12, Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Twende mbele kidogo. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa. Kwa tukisema hivi Mungu alizaa, ni kweli Mungu ni roho, alizaa roho, ni kweli. Maana yake Mungu ni roho, lakini kwa lugha nyepesi waliokomaa kiroho wanasema hivi Mungu ni roho, alizaa nafsi. Lakini kwa nini nafsi inaonekana ni nafsi ya kiroho? Kwa sababu aliyetuzaa ni roho. Ayayayaya. Si tunaongea na vizuri? Sasa iko hivi, nafsi ina DNA. Ndio maana kuna kitu kinaitwa spiritual DNA, kuna kitu kinaitwa spiritual chromosomes, kuna kitu kinaitwa spiritual genes. Nafsi ina DNA. Oh, nafsi haitokei bila kuzaliwa. Nikakwambia hivi, Mungu ndo kazaa, Mungu ndo kaumba nafsi. Nikisema Mungu kaumba nafsi, kwa waliokomaa kiroho wanajua Mungu ndo kazaa nafsi. Kwenye hiki kitabu Biblia inasema hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa sasa waliozaliwa kwa Mungu. Mungu aliwazaa. Hao waliowazaa ndio nafsi. Nafsi ndio iliyozaliwa na Mungu. Ila kwa nini tunasema nafsi ni roho? Tunasema nafsi ni roho kwa sababu aliyezaa ni roho. Kwa hizi nafsi zina usifa za huyu aliyezaa. Zina kitu fulani ambacho zinafanana na huyu aliyezaa. Kwa Kwa hiyo nafsi ina DNA ya Mungu halisi. Ni kama ilivyo tukitaka kujua huyu mtoto. Amen. Kama ilivyo kuna DNA za kimwili, kuna DNA za kiroho. Umeelewa vizuri? Vile ilivyo kuna DNA za kimwili, kuna DNA za kiroho. So hapa nataka nizungumzie kuhusu spiritual DNA. Kuna kitu kinaitwa spiritual genes, kuna kitu kinaitwa spiritual chromosomes. Lakini sina muda wa kutosha. Mungu kwa kweli amenipa vingi afu muda umenibana. Amen. Okay. Ujitahidi tu kudandia juu kwa juu japo nakimbia haraka haraka, kila najitahidi kutengeneza huku napoelekea. Amen. Kwa hiyo sasa nafsi ina DNA. Unanielewa vizuri? Hii DNA ikiwa measured ndio inaelewa huyu kweli kazaliwa katika Mungu. Amen. Huyu kazaliwa kweli katika Mungu. Lakini ile DNA ikipigwa inaonekana ni kweli umezaliwa katika Mungu, lakini ina shida. Ina shida hapa, hapa pana shida hapa. Ni kweli nafsi hii imezaliwa kwa Mungu, lakini pana shida. DNA yake ina shida, huyu ina shida. Ndio maana hivi ni roho itendayo dhambi ndio itakayo. Maana yake tukisema roho, maana yake tunaenda kwenye ule DNA wa hii nafsi, lakini ina shida, ina shida hii. Amen. Maana yake haina DNA sawa na huyu. Maana yake huyu DNA yake haitendi dhambi. Biblia inasema hivi yeye ni mtakatifu. Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Amen. Nanyi mmewapasa kuwa watakatifu kama alivyo. Amen. Ya, kwa nini nafsi sio takatifu? Kwa nini nafsi kuna shida kwenye roho? Kwa sababu roho kuna sehemu ina DNA na hii nafsi. That's why anasema hivi roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Amen. Kwa sababu DNA ya nafsi ipo kwenye roho. Kilichozaa kile, kilichozaa ni nini? Ni roho. Roho ilizaa nafsi, ila ilo ikaweka DNA zake kwenye nafsi. Unanielewa vizuri? Kwa sasa hii nafsi inatembea na DNA za ilo. Kwa lugha nyingine tunasema nafsi haitembei tu na DNA za ilo, bali nafsi inatembea na kaulo kwa ilo. Yaani ina sifa za ilo. Kwa sehemu nyingine tunasema nafsi inatembea na roho pia. Roho ni nani? Mungu ni roho. Kwa nafsi inatembea na Mungu, si ndio? Kwa ina DNA na Mungu. Kwa tunakutana na nafsi, lakini pia tunakutana na kau DNA ya hii roho iliyozaa. Sasa roho haivagi mwili. Ndio maana Mungu hakushuka kama roho, Yesu alishuka kama nafsi. Kwa sisi ni nafsi. Amen. Sisi ni nafsi kwa sababu sisi ni watu wa ndani. Tumetoka mbinguni, ni roho. Amen. Mungu akatuzaa, alipotuzaa tukawa nafsi. Lakini kwa nini sisi ni roho? Kwa sababu aliyetuzaa ni roho. Tuna DNA zake sisi. Unanielewa vizuri? Tukavaa mwili. Tulipovaa mwili sasa. Tulipovaa mwili, mwili ukikosea unafuta ule DNA. Ukifuta ule DNA sasa, ukifuta ule DNA sasa, roho katika sehemu ya DNA ndio itakayohukumiwa. Kwa nini hapa pamekosewa? Kwani kwa nini tunahukumiwa dhambi? Tunahukumiwa dhambi kwa sababu hatukufanana na Mungu. Si unaongea na watu. Mungu akusaidie unielewe. Kwa nini tunahukumiwa dhambi? Tunahukumiwa dhambi kwa sababu hatukufanana na Mungu. Hatukufanana na yeye aliyetuzaa. Hiyo ndo sababu kubwa. Kwa nini tunahukumiwa dhambi? Kwa sababu hatukufanana na yeye Mungu. That's why kuna wimbo sasa nataka kufanana nao. Amen. Kwa nini tunahukumiwa uovu? Kwa sababu hatukufanana naye Mungu. Lakini kwa nini wengine hawahukumiwi uovu? Kwa sababu walifanana na Mungu. Kipi kinachosababisha mfanano? Ni spiritual DNA. Kwa eneo lipi la kutoa hukumu ni DNA, kwa lugha nyepesi ni roho. That's why akasema hivi, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini si roho ndio inahukumiwa. Si roho ndio inahukumiwa, ni nafsi ndio inahukumiwa. Sababu nafsi ndio iko ndani, nafsi ndio mtu wa ndani. Kama umenielewa, nyanyua mkono juu kidogo. Amen, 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 amen. Okay. Sasa andika kitu hiki. Malaika huweza kuvaa mwili. Malaika huweza kuvaa mwili.
Naona muda umenitupa mkono, waweza kusimama, nitaendelea wakati ujao. Amen. Yeah. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe ni roho, ukazaa nafsi. Mimi ni nafsi. Mtu wangu wa ndani ni nafsi iliyo hai. Mtu wangu wa ndani ni nafsi iliyo hai. Mtu wangu wa ndani ni nafsi iliyo hai. Mtu wangu wa ndani ni nafsi. Kwa sababu hiyo ninaiombea nafsi yangu, ninaiombea nafsi yangu, naiombea nafsi yangu, naiombea nafsi yangu. Okay, sikia. Kwa nini Bible inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo? Akusema ajionavyo roho nafsini mwake ndivyo alivyo. Ajionavyo mtu nafsini mwake, mtu ndani yake. That's why tunasema mtu wa ndani wa mtu ni nafsi. Watu wengi hawaombagi nafsi, hawaombeagi nafsi zao, wanaombeaga mambo yao, mambo mengine haya na yale, wanasahau kuombea nafsi. Amen. Tazame jirani yako, mwambie jirani, ombea nafsi. Mwambie nafsi ni ya kuombewa sana. Nyanyua mikono yako juu. Nafsi huwa zinachezewa kichawi. Oh, ngoja niongee kitu kigumu. Kwani ukiwa umeota unadhani yule unayemwota ni nani? Si roho, ni nafsi. Na ni vizuri. Ukijiona kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya ndoto au maono, yule yule unayemwona si roho, ni nafsi. Ila kwa nini wewe ni roho? Wewe ni roho kwa sababu aliyekuzaa ni roho, una DNA za kiroho. Tunaelewana vizuri? Lakini wewe wa ndani, mtu wa ndani, mtu atokaye mbinguni ni nani? Ni nafsi. Kwa unaweza ukaelewa jinsi nafsi inavyoweza kutenda. Ukiona unakimbia, jua wewe wa ndani ulikimbia, nafsi yako ilikimbia. Ukiona ulihuzunika, jua ulihuzunika kweli. Ukiona ulilia, jua ulilia. Ukiona ulicheka, jua ulicheka. Ukiona ulichukia, jua ulichukia. Ukiona ulishangaa, jua ulishangaa. Nafsi inatenda kabisa. Amen. Kama unaweza kujiona wewe, unadhani wao wanashindwa kukuona? Amen. Wanashindwa kukutumia? Wanaweza. Nyanya mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Kila anayenyemelea nafsi yangu ninasimama naye kinyume kwa damu ya Yesu. Kila anayenyemelea nafsi yangu nasimama naye kinyume kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama naye kinyume, nasimama naye kinyume, ninamsambaratisha kwa damu ya mwana kondoo, namsambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Anayenyemelea, anayetamania nafsi yangu kwa jina la Yesu namsambaratisha. Anayechezea nafsi za uzao wangu namsambaratisha kwa jina la Yesu. Anayechezea nafsi ya familia yangu namsambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wasambaratike, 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 wasambaratike kwa jina la Yesu. Ninawatawanya, nawatawanya, nawatawanya, nawatawanya kwa uwezo wa Roho, nawatawanya, nawatawanya by power, power, kwa jina la Yesu. Prayer, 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 prayer. Rekata redozeketi karemanda zaya mandorita ya. Rabashaka rabodozo korimanda zaya manda ramando zeketima. Oranderinkete rikoto jeveke rikaramanda zaya mando veke rito rimandama. Andara mama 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 mama. Erakarata rekota veka reto veke riketa karamandoma.
Lekekadekerikaderahantovekarento jevekarenda remanda mama mama. Ovajakarabadazekerikarabadazayakarimando zeketirimai. Sema kwa jina la Yesu, nafsi yoyote ile inayoniita kwenye balaa ninaiua. Nafsi yoyote ile inayoniita kwenye laana ninaiua. Nafsi yoyote ile inayoniita kwenye mikosi ninaiua. Nafsi yoyote ile inayoniita kiuchawi, kiushirikina, kiuganga, kwa jina la Yesu, anayetembea na picha yangu kwa waganga na msambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anayeita jina langu na nafsi yangu kwa mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu namsambaratisha, ninamlipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Prayer, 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 prayer. Rande jeve, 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 te manda monteri. Onda vanda zelento rimando zai. Eramando ve carento zaya mantaya. Oramando ve aramando ziamando ve ketarimando ziama. Onda vele manda verinkota baramando zai. Ovarento ve amando zime kenta mo manda maye. Sema kwa jina la Yesu, nafsi yoyote ile inayonitesa kiuchawi, kiushirikina, kimamlaka ya giza, nafsi yoyote ile inayonizuia leo, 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 kwa jina la Yesu ninaita, naita, naita, kama iko mashariki, kama iko magharibi, kama ipo kaskazini, kama ipo kusini, ninaita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaita kila nafsi iliyosimama kunizuia, kunizuia, hiyo nafsi ninaita kwa damu ya Yesu. Naita njoo, naita njoo kwa jina la Yesu. Nafsi yoyote ile inayotesa familia yangu ninaita njoo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafsi yoyote inayosumbua maisha yangu ninaita njoo kwa damu ya Yesu. Mzite nafsi, zite nafsi zinazosumbua, zite nafsi. Yamana mandara mandare manda zaya repa repa rapo dezikitima yama ema ema emanda vende vende o remanda zaya ema lepo reparama eka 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 payantama o rimando zimente rimanda zaya maya maya. Sema kwa jina la Yesu, nilipoziita, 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 nimezikusanya eneo moja. Nilipoziita, nimezikusanya eneo moja. Nafsi za mashariki zinazonisumbua nazikusanya eneo moja. Nafsi za magharibi nazikusanya eneo moja. Nafsi za kaskazini nazikusanya eneo moja. Nafsi za kusini nazikusanya Eneo moja, kila nafsi inayoniinukia na ikusanya eneo moja, na ikusanya eneo moja kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nazishushia moto, nazichoma, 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 nazichoma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto, kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninazichoma kwa damu ya Yesu. Zichome, zishushie moto, zishushie moto, shusha moto, shusha moto. Kila nafsi iliyoshika familia yako ishushie moto. Nafsi inayoshika huduma yako ishushie moto. Nafsi inayoshika baraka zako shushia moto. Nafsi inayoshika afya yako shushia moto. Nafsi inayoshika uchumi wako shushia moto. Nafsi inayoshika maono yako shushia moto. Shushia moto kwa damu ya Yesu. Rema mama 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 mama. Eramando remande rete rekeri baramanda rama. Eramamande rebada rebade rebado zemende mandama. Heveveve ba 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 ba. Ore reke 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 rema. Ore mama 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 mama. Era bazaye kere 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 ke. Ora bazaya mandara badarema. Sema kwa jina la Yesu, chochote walichonivisha kiuchawi na kivua, na kivua walichonivisha kiushirikina na kivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninakivua mara moja, mara moja ninakivua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangaza uhuru wako, tangaza uhuru wako. Natangaza uhuru wangu wa uchumi, natangaza uhuru wangu wa baraka, natangaza uhuru wangu wa mafanikio, uhuru wangu kwenye familia yangu, uhuru wangu kwenye uzao wangu, uhuru wangu kwenye kizazi changu cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Uhuru wangu, uhuru wangu, uhuru wangu kwenye maono yangu, uhuru wangu, uhuru wangu. Natangaza uhuru wangu kwenye afya, uhuru wangu, uhuru wangu. Ninatangaza uhuru wangu, uhuru wangu, uhuru wangu. Rakarapaza yakaraba yekereparaparabadosia orapaza yakaraparabodia ore mama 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 ore re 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 re. Ora mama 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 rakarapa rapa rapa ya yeke ke kapara orenda remando ze ye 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 ya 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 ova ya paza ya kaya orapa ya pa ya pa orakarapoza ye karabo shapa oreka repo rabodezia indeveke ribodoza kadaramandozia derimanda rabadaza ya karabodojeketi karemandozia kama damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. O damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, Inanena mema. Damu, damu inanena mema. Rapazaya pazaya kapa. Inanena, inanena mema, inanena mema, mema, oh, inanena mema, inanena mema. Nezeja paraparatazayapa. Inanena mema, inanena mema, inanena mema. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu mmoja huwa anasumbuliwa na tumbo la mara kwa mara, huwa anasumbuliwa na tumbo la mara kwa mara. Katika ulimwengu wa roho ninaona kuna mikono ya giza iko juu yake, lakini toso iko juu yake, imekamata kitovu, imekamata kitovu. Kuna muonekano wa picha hivi kwenye tumbo, naelewa vizuri? Kuna muonekano wa picha hivi kwenye tumbo, picha ya mikono miwili ninaona hivi. Lakini kama Mungu wangu aishivyo, kuanzia leo tatizo lake la tumbo halitatokea kwake milele, halitatokea kwake milele. Kama Mungu wangu aishivyo, kuanzia leo na kuendelea, tatizo hili halitakuwa kwake kamwe, halitatokea. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Asante Mungu, asante Mungu. Niite huyo hapo binti, njoo, njoo mwanangu. Roho Mtakatifu anasema utulie, njia yako inazidi kupinda mama. Unanielewa vizuri? Yaani unazidi kuwa OP. Lakini Bible inasema hivi, kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho hiyo njia haui mzuri. Amen. Tulia, nyanyua mikono yako juu. Mungu anaweza kukutegemeza, Mungu ashindwe. Unanielewa vizuri? Lakini Mungu anafanya kazi eneo lililo tulia. Unanielewa vizuri? Mwambie Mungu maneno haya. Sema Bwana Yesu. Tamka kwa nguvu. Sema Bwana Yesu. Paza sauti tena. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Unaweza kunitegemeza. Unaweza kunitegemeza. Haushindwi kunitegemeza. Unaweza kunitegemeza. Unaweza kunitegemeza. Haushindwi kunitegemeza. Unaweza kunitegemeza. Katika jina lako takatifu. Katika jina lako takatifu. Amen. Tafuta utulivu wa ndani. Zikaanze nawe upya katika moment ya hali ya juu sana kwa mamlaka kuu ya Yesu Kristo. Unasema okay. Tafsiri ya kupinda maana yake unazidi kuwa nje ya yeye. Yaani kuna namna ambayo amekusudia, kwa hiyo upokee, kwa hiyo ukae sawa. Unanielewa vizuri? That's nasema hivi, njia yangu si sawa na njia zenu. Unanielewa vizuri? Lakini ile moment ya wewe na Mungu sioni ikiwa imenyoka. Yaani naiona ikiwa inapinda. Kusema yapinda sio kwamba umemkosea Mungu. Utulivu wa ndani unaleta matokeo ya wewe kutoka kwenye ule njia iliyonyoka ya wewe na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa si mtulivu ndani. Unanielewa ninaloliongea? Unanielewa vizuri? Unakosa utulivu. Amen. Mungu anaweza kukusaidia, anaweza kukutetea, anaweza kukuonekania bado. Mwambie Mungu, nifundishe kuwa mtulivu. Nataka niwe na utulivu ndani ili nianze kuona matokeo. Amen. Achana na mawazo, achana na kujisumbua, achana, mwachie Mungu uone kama Mungu atashindwa. Unanielewa vizuri?
Uone kama Mungu atakuacha, kama Mungu anaachaga watu wake. Wewe mwambie tu Mungu, nataka utengeneze nini? Utulivu ndani, na utamwona Mungu akikusaidia. Kwa hiyo tafuta utulivu. Tafuta utulivu, kwa sababu unazidi kuwa mbali na Mungu. Tafuta utulivu na Mungu. Na wakati huo unaweza ukaingia maombi ya kumwambia Mungu, ninajirejesha kwenye njia zako upya. Unanielewa vizuri? Na Mungu wangu ataenda kufanya kitu kwako. Eka mkono wako mmoja kwenye macho. Kuna kitu Mungu anataka kuthibitishie, maana ninachokiongea kama unielewe vizuri, lakini usiku wa leo hautaisha bila Mungu kukuthibitishia hiki ninachokiongea madhabahuni hapa. Kama Mungu wangu aishivyo, na akakuthibitishie hili jambo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tena akakuthibitishie kwa namna iliyo kali katika ndoto, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Kuna jambo Mungu anaenda kukuonyesha. Yaani kabla leo haijaisha, utaenda kupumzika. Kesho utaamka na ujumbe wa huu wa leo, lakini tafsiri yake itakuwa ni hiki nilichokizungumza. Umeelewa vizuri? Mungu anataka utulivu ndani, bila hivyo hutengenezi kitu. Waweze kurudi. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakushukuru.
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 Wewe ni Mungu uliye mwema.
Wewe Mungu uliye mwema.
Ninakupenda sana.
Ninakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Ninakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana. Ni Mungu uliye mwema.
Ni Mungu uliye Nakupenda sana.
Nakupenda sana. Pastor Mage, wakati tuko kwenye ibada tunaendelea na maombi, kuna kitu Mungu alinionyesha, ila alinionyesha kwenye fomu ya maono. Wakati nakutazama nilikuwa ninaona maono. Wakati nakutazama nilikuwa ninaona kibaraza. Yaani nakutazama kama tumboni kwako kuna flow nyingine imetokea. Sio, umenielewa? Yaani katika wewe kuna flow nyingine imetokea. Na juu ya ile flow kulikuwa na mambo, si mambo, kulikuwa na vitu vya aina tatu. Na vile vitu vilikuwa ni mfano wa package. Ni kama mfano wa vitu vilivyofungwa. Amen. Mfano wa vilivyofungwa, mfungo wa kwanza, pili, tatu. Kwa sababu ilikuwa ni flow inayotokea hapa, eneo ya hapa kushuka chini, ni flow kubwa, lakini ikawa naona ile package tatu zimetokea upande huu wa mbele yako. Unanielewa vizuri? Alafu mbele kule kukawa kumeandikwa namba 28. Unanielewa vizuri? Sasa Mungu ameniambia nikupe maelekezo haya. Ameniambia nikupe maelekezo haya. Maelekezo yenyewe ni haya yafuatayo. 28 tafsiri yake ni ndani ya miezi miwili, yani mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Umenielewa vizuri? 8 tafsiri yake, I mean 2 tafsiri yake ni miezi miwili, wa 6 na wa 7. Lakini ile 8 tafsiri yake ni mfungo wa siku 8. Okay. Zile tatu tafsiri yake, zile package tatu tafsiri yake ni masaa 3. Okay, unatakiwa umfungie mfungo wa masaa, mfungo wa siku 8, si chini ya masaa 3 kuomba. Unaendelea vizuri? Naendelea vizuri mbele kujifungamanisha na mambo matatu utakayoyaona ndani ya miezi miwili. Kuna jambo Mungu ataenda kulidhihirisha kwako katika namna ya ajabu, na utaelewa kwamba Mungu anaishi ndani yako.
Amen.
Nimekubariki.
Amen.
Nyanyua mikono yako juu. Mwanangu, njoo, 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 njoo. Nikuwekee mikono kabisa. Mungu ninayemwabudu na akubariki, akafanye kitu cha tofauti ndani ya maisha yako. Kwa kuwa ulifuata maelekezo, basi neema ya Bwana ikaanze nawe. Nimeweka mkono maalum kwako. Mungu wangu akafanye kitu kikubwa. Kuna operation Mungu anaenda kuifanya ndani ya maisha yako kuanzia leo na kuendelea. Kuna msako maalum Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako. Na nielewa vizuri. Nenda Ukaingie kwenye maombi ya kumwambia Mungu hivi, utume tu leo, mwambie Mungu, ile operation unataka uilete ndani ya maisha yangu, nataka kuiona, nataka niuone msako live. Unanielewa vizuri? Ya, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako. Nyanyua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu uliye mwema. Katika jina la Yesu, nibariki, nifanikishe, niwezeshe, niinue kwa jina la Yesu. Shout amen.